Takriban maeneo yote ambapo wagombea wa CCM walipita bila kupingwa kama vile Ruangwa, Kilosa, Mvomero na Gairo kuligubikwa na vitendo hivyo vya kuwanyima haki wagombea wa vyama vingine kushiriki kwenye uchaguzi. Zoezi la kuwaapisha mawakala liliendeshwa kinyume cha kanuni za uchaguzi za mwaka 2020 na kupelekea sehemu kubwa ya mawakala wa vyama vya upinzani kushindwa kula kiapo na hivyo kusababisha baadhi ya vituo kukosa mawakala wa vyama vya upinzani. Mawakala takriban wote wa vyama vya upinzani waliokuwa wamefanikiwa kuapa walizuiliwa kuingia ndani ya vituo vya kupigia kura kabla ya zoezi la kupiga kura kuanza, kinyume cha sheria na kanuni za uchaguzi. Hata hivyo, baada ya ufuatiliaji katika ngazi ya taifa ya tume, waliruhusiwa, lakini wakiwa wamechelewa kwa saa kadhaa na kukuta tayari kura zikiwa zimejaa kwenye masanduku ya kupigia kura. Kwa mara ya kwanza katika historia ya uchaguzi mkuu nchini, uchaguzi wa mwaka 2020 haukuwa wa siri. Utambulisho wa wapiga kura kupitia vitambulisho vyao vya kupigia kura ulibaki kwenye karatasi ya kupigia kura, na kwa maana hiyo ingekuwa rahisi kujua kila mtu aliyopiga kura amepiga kwa nani. Idadi ya kura zilizotangazwa na Tume ya Uchaguzi kwa wagombea mbalimbali wa nafasi mbalimbali zina tofauti kubwa na uhalisia. Tulitoa mfano mgombea wetu wa ubunge jimbo la Temeke kwa tiketi ya CUF alipata kura 0 katika kituo ambacho yeye mwenyewe na wanafamilia 7 walienda kupiga kura, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura. Ukichunguza matokeo ya uchaguzi kwa kuzingatia vyama utabaini kwamba matokeo yaliyotangazwa yalikuwa yameshapangwa na hayatokani na yale ya wapiga kura. Mfano, rejea matokeo ya majimbo ya Dar es Salaam ya Mbagala, Temeke, Segerea na Ubungo. Chama cha CUF kimefanya vibaya sana kwenye majimbo ambayo tuna wapiga kura wengi, tuna wapenzi wengi, lakini kura zilizotangazwa zilikuwa kura kiduchu. Serikali ya CCM na Tume ya Uchaguzi ililenga kuwakatisha tamaa wa Tanzania kwa ujumla kuwa vyama vya upinzani haviwezi kushinda uchaguzi na kushiriki kwenye siasa za vyama hivi ni kupoteza muda. Mfumo wa dola ulilenga kuwakatisha tamaa kabisa viongozi, wanachama na wapenzi wa CUF. Majimbo mengi yaliyokuwa na wagombea wazuri waliofanya kampeni nzito, lakini matokeo yalikuwa mabaya. Tulikuwa na uhakika wa ushindi katika majimbo alau 15 upande wa Tanzania bara. Hata hivyo, tulitangazwa tumeshinda jimbo moja tu la Mtwara vijijini. Upande wa Zanzibar tulitarajia kushinda alau majimbo 10 ya ubunge, lakini tulitangazwa kushinda majimbo mawili tu ya ubunge na hatukupata hata jimbo moja la uwakilishi. Mgombea wa urais wa CUF alifanya kampeni nchi nzima, na kabla ya kampeni mgombea ambaye alikuwa pia ni mwenyekiti wa chama alifanya ziara na mikutano ya ndani mikoa mingi ya Tanzania bara. Tume ilitangaza kuwa mgombea wa CUF ni watano kati ya wagombea 15 na amepata kura 72,885 tu nchi nzima. Wagombea urais ambao hawakufanya kampeni walipata kura nyingi kuliko mgombea wa urais wa CUF. Kuwakatisha tamaa wanachama wa CUF na wananchi kwa ujumla, mgombea wa CUF alipata kura kidogo sana hata nyumbani kwao anakotokea. Jimbo la Tabora mjini alipata kura 817. Jimbo la Tabora kaskazini kwenye kijiji chake alipata kura 441. Tunaamini Magdalena Sakaya alikuwa anatetea kiti chake cha Kaliua, alishinda jimbo hilo kwani alikuwa karibu na wapiga kura wake, na hata CCM walikiri kuwa ni mbunge bora wa mkoa wa Tabora. Lakini Mama Sakaya alidhulumiwa ushindi wake na alitangazwa kwamba amepata kura 8195. Lakini katika jimbo hilo la Kaliua ambapo mgombea wa CUF wa ubunge ametangazwa kuwa amepata kura 8195, mgombea urais alitangazwa kuwa amepata kura 669 tu katika jimbo la Kaliua.
Mgombea wa Mtwara Vijijini Bi Shamsia Azizi Mtamba ndio pekee kati ya wagombea wa CUF Tanzania Bara aliyetangazwa kuwa kashinda jimbo lake, na kweli alishinda. Alipata kura 26,125, lakini mgombea wa urais wake kwa tiketi ya CUF alipata kura 4,286. Mfano mwingine ni jimbo la Kigoma Kaskazini. Kabla ya uchaguzi mkuu wa 2020, mwenyekiti wa CUF alifanya ziara katika mkoa wa Kigoma na hususan jimbo la Kigoma Kaskazini. Kiza Hussein Mayeye aliyekuwa mbunge wa viti maalum alijijenga vizuri kugombea jimbo hili. Alifanya kampeni nzito na tunaamini alishinda uchaguzi, lakini akadhulumiwa. Alitangazwa amepata kura 17,077, lakini mgombea urais wa CUF alipata kura 1,109. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba na sio tu katika majimbo haya, utaenda Handeni vijijini, Handeni mjini, Mkinga, Tanga, Mtwara vijijini, Mtwara mjini, Newala, Masasi, utaratibu uko hivyo hivyo. Lengo la tsunami ya 2020 kama alivyoita Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete ilikuwa kurahisisha kufuta ukomo wa vipindi viwili vya urais vilivyomo ndani ya katiba. Viongozi waandamizi wa CCM wakiwemo spika wa bunge na rais mstaafu Mzee Mwinyi walitamka kuwa Dr. John Pombe Magufuli apewe fursa ya kugombea na kuwa rais kwa zaidi ya vipindi viwili kwa sababu anapendwa sana na wananchi na analeta maendeleo makubwa katika nchi yetu. Wagombea ubunge wa CCM walioshukiwa kuweza kujaribu kupinga serikali ikiwa miswada ya mabadiliko ya katiba kuondoa ukomo wa vipindi viwili utaletwa ndani ya bunge walienguliwa hata kama waliongoza katika kura za maoni. Tume ilitangaza kuwa mgombea wa CCM amepata 85% ya kura zote halali, kwamba ameweka rekodi katika ushindi toka tumeanza mfumo wa vyama vingi 1995. Ameshinda kila jimbo la uchaguzi, ameshinda kila kituo cha uchaguzi, ameshinda kila kata nchi nzima. Na CCM imeshinda majimbo 212 kati ya 214 ya Tanzania bara na majimbo 44 kati ya majimbo 50 ya Zanzibar. Wabunge wa CCM ni zaidi ya theluthi mbili ya wabunge wote katika pande zote mbili za muungano, Tanzania bara na Zanzibar. Mabadiliko ya katiba yanahitaji yapigiwe kura na pande mbili za muungano ndani ya bunge, na kwamba ili ufanye mabadiliko ya katiba lazima upate theluthi mbili ya wabunge wote wa Tanzania bara na theluthi mbili ya wabunge wote wa Zanzibar. Kwenye bunge lililopita CCM ilikuwa haina theluthi mbili, hususan upande wa Zanzibar, lakini safari hii walihakikisha wana theluthi mbili pande zote mbili za muungano, ili pakiwa na mabadiliko ya katiba basi swala hili liweze kupita, pasiweze kuwepo na kikwazo chochote. Tume ya Uchaguzi imeshiriki katika njama za kuua kabisa mfumo wa demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania na kuwa na bunge la chama kimoja litalopitisha miswada yote ya serikali ikiwa ni pamoja na mabadiliko ya katiba bila kikwazo chochote. Tarehe 30 Novemba mwaka 2020, katibu mkuu wetu hapa wa chama cha CUF aliandika barua kwa mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuomba matokeo ya uchaguzi wa wabunge na madiwani nchi nzima. Sababu ya kuomba matokeo hayo toka Tume ya Uchaguzi ni kwamba katika maeneo mengi mawakala wetu wa chama walizuiliwa kushiriki katika zoezi la kujumlisha kura. Tulipata jibu la Tume ya Uchaguzi, barua tumeipata hapa tarehe 17 Machi 2021. Barua ya tarehe 30 Novemba 2020 tumeipata miezi mitatu na nusu baada ya kupeleka barua ya tume. Haidhuru, kwenye barua yenyewe Inasemekana kwamba imeandikwa tarehe 22 Januari, miezi miwili na nusu baada ya sisi kupeleka barua yetu kwenye Tume ya Uchaguzi. Tume ilitujibu kuwa vyama vina haki ya kuweka mawakala. Kwa hiyo matokeo ya uchaguzi tuwaulize mawakala wetu, na ninanukuu barua yao. Kwa kuwa chama chako CUF ni moja ya vyama vilivyoshiriki kwenye zoezi la uchaguzi na kuteua mawakala katika vituo vya kupigia kura, na kwa kuwa zoezi la uchaguzi limeshakwisha kwa mujibu wa sheria, hivyo tume haiwezi kushughulikia ombi lako kwa sababu iko katika taratibu za kuandaa taarifa ya uchaguzi mkuu. Hivyo unashauriwa kuomba matokeo ya ubunge na madiwani katika maeneo husika. Mwisho wa kunukuu. Sasa sisi tunajua kwa maeneo husika katika masuala ya uchaguzi, wanaosimamia uchaguzi ni nani? Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Ndio barua impelekwa huko. Tume inatujibu ombeni matokeo kwenye maeneo husika. Sisi tunaamini Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndiyo mamlaka husika yenye matokeo ya nchi nzima. Tume imekuwa na kiburi cha kusikitisha dhidi ya vyama vya siasa visivyokuwa madarakani. Tumekuwa tunafuatilia matokeo ya uchaguzi wa ubunge na udiwani kwenye tovuti ya Tume ya Uchaguzi. Kwa muda mrefu hayakuwepo. Kwa bahati, tarehe 24 Mei nilipotazama tovuti ya Tume ya Uchaguzi nilikuta kuna chapisho la matokeo ya uchaguzi. Tume imeweka kwenye tovuti chapisho la orodha ya wabunge wa majimbo na wabunge wa viti maalum ambayo imo ndani ya gazeti la serikali inalosemekana la tarehe 5 Novemba 2020. Gazeti hili lina orodha ya wabunge waliochaguliwa na kura walizopata, lakini wagombea wengine wa ubunge na kura zao hawakuorodheshwa kinyume cha matakwa ya sheria. Tumetazama kwenye tovuti, unakuta orodha imeandikwa hivi hapa, na humu kuna mfano wilaya ya Bunda, Mwibara, mbunge ni Kajege Charles Muguta, kapata kura 19,770 CCM. Sheria, Tume ya Uchaguzi imeshindwa kuheshimu kifungu cha 81C 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinayoitaka Tume ya Uchaguzi kutangaza matokeo ya uchaguzi wa ubunge na kura alizopata kila mgombea ubunge na kuchapisha kwenye gazeti la serikali. Kifungu hicho na nukuu, sheria iko imeandikwa Kiingereza, the result of the election and the commission shall then cause the results together with the number of votes recorded for each candidate in each constituency to be published in the gazette. Kwamba sheria inasema wazi kwamba unapoenda kuchapisha matokeo ya uchaguzi utachapisha matokeo ya uchaguzi, wagombea wote na kura walizozipata. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa inafanyika siku za nyuma. Ukitazama gazeti la serikali lilotoa matokeo ya 2015 utakuta kwamba kwa mfano jimbo la uchaguzi wa Arusha mjini wameweka wagombea wote ACT, CCM, Chadema, CUF, NRA na kusema kwamba mgombea aliyechaguliwa ni ndugu Lema Godbless Jonathan wa Chadema, na kura zake zinaonekana kabisa kwamba kweli amepata kura nyingi kuliko wagombea wote. Lakini tume hii inaenda kuweka kura za yule iliyomtangaza kuwa kashinda. Kwa hiyo haujui palikuwa na wagombea wangapi na hawa wagombea wengine wamepata kura ngapi. Sasa utaratibu huo unaleta sintofahamu sana.
Ni muhimu kuweka wazi kila mgombea kuthibitisha aliyeorodheshwa ndiye aliyeshinda. Hivyo ndivyo ilivyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada ya uchaguzi mkuu wa 2015. Matokeo yaliwekwa kwenye tovuti ya tume, lakini matokeo rasmi yalichapishwa kwenye gazeti la serikali tarehe 28 Oktoba 2016. Ndipo tume ikachapisha matokeo rasmi. Sasa utaratibu huu waloutumia hii tume ya sasa wa kuchapisha jina la mmoja tu unaweka matatizo makubwa. Katika jimbo la Pandani, wilaya ya Wete, tume imechapisha kwamba mshindi wa uchaguzi ni Mohamed Halfani Issa wa ACT Wazalendo aliyepata kura 1699. Lakini mbunge aliyetangazwa jimboni Pandani, wilaya ya Wete, kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 ni mgombea wa CUF Mariam Omar Saidi aliyepata kura 2986 na ndiye aliyeapishwa bungeni. Lakini gazeti la serikali linachapisha kuwa aliyeshinda jimbo la Pandani ni Mohamed Halfani Issa wa ACT Wazalendo aliyepata kura 1699. Unaonesha wazi kabisa, yani tume sio makini, unaweka sintofahamu, unaleta mtafaruku. Bahati Mohamed hajatazama hili gazeti la serikali. Akilitazama gazeti la serikali atachukua aende bungeni kwamba mimi hapa nimeshatangazwa na tume na hili ndio gazeti la serikali, spika niapishe. Kwa nini umeapisha mtu mwingine? Matatizo ya kutoweka taarifa kamili. Na kwa nini wanashindwa kuweka taarifa kamili? Kwa sababu uchaguzi, matokeo mengi haya ni ya kupika, magumashi matupu. Kwa hiyo hata zile tarakimu wameona itakuwa shida, basi wakaona kwa kuwa CCM ndio wengi, basi tuchapishe tu kwamba wagombea wengi wa CCM ndio wameshinda. Aibu! Tume inaongozwa na jaji. Sheria inasema wazi kwamba chapisha matokeo ya wagombea wote, lakini kwa sababu magumashi yamezidi, hata hesabu imeshindikana, wakaona tuchapishe tu hawa hawa CCM walioshinda na hao upande wa bara wagombea wawili, mmoja wa CUF na mmoja wa Chadema. Kwa hiyo kura hizi inaonyesha wazi hata hawa hawana taarifa kamili, ni kura za kupika maeneo mengi. Tume ya Taifa pia haijaweka kwenye tovuti yake matokeo ya uchaguzi wa madiwani, lakini imeweka uteuzi wa madiwani wa viti maalum kwa vyama vya CCM, ACT Wazalendo na CUF kupitia gazeti la serikali la tarehe 4 Desemba 2020. Madiwani wa viti maalum wa CUF ni watatu tu nchi nzima. ACT Wazalendo ina madiwani wa viti maalum watano nchi nzima. Tume haijateua madiwani wa viti maalum wa Chadema wala kutoa maelezo yoyote kama chama hicho kina haki ya kuwa na madiwani wa viti maalum. Madiwani wa viti maalum wengine wote ni wa CCM. Yaani katika nchi ambayo ina madiwani wa viti maalum zaidi ya 1500, vyama vya upinzani madiwani wa viti maalum ni wanane nchi nzima. Aibu. Maana unaiba mpaka hata wewe mwenyewe unashindwa kusherehekea wizi wako, kwa sababu hata wewe mwenyewe uloiba hauamini kwamba nchi nzima hii madiwani wa viti maalum nchi nzima watakuwa ni wanane. Lakini pia tume haijaweka matokeo ya madiwani kwamba kila mgombea udiwani kwenye kila kata Alipata kura ngapi? Mwaka 2015 Tume ya Uchaguzi iliweka matokeo ya udiwani, na ili upate viti maalum inabidi kwanza uwe na diwani kwenye halmashauri husika, halafu viti maalum vyako vinatokana na asilimia ya kura za madiwani wote waliogombea kwa chama chako katika halmashauri husika. Vile vile kwenye kura za wabunge, mpaka hivi sasa sisi hatujajibiwa, hatujui wagombea wetu ubunge nchi nzima wamepata kura kiasi gani. Tulielezwa tu kwamba CUF hamna viti maalum, lakini hatujui kigezo gani kilichotumika, kwa sababu matokeo ya kura ambazo kila mgombea ubunge amepata kura ngapi mpaka leo hii tume haijaweka hadharani. Ukiwaomba wanakueleza kazitafute huko mahala husika. Sasa kama tume ya uchaguzi sio mahala husika, utazitafuta kura za madiwani, kura za wabunge nchi nzima utazipatia wapi? Tume ya Taifa ya Uchaguzi iliyoendesha uchaguzi wa 2020 ni tume mbovu kuliko tume zote tangu tumeanza mfumo wa uchaguzi wa vyama vingi na mfumo wa vyama vingi kwa ujumla. Wagombea halali walienguliwa au kuzuia kujaza fomu ili wagombea wa CCM wapite bila kupingwa. Tume imeshindwa kufanya kazi zake kwa uadilifu na kufuata sheria na kanuni za uchaguzi. Ili kuimarisha mfumo wa demokrasia nchini, tunatoa wito kwa Rais Samia Suluhu Hassan aanzishe mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi. Rasimu ya tume ya Jaji Warioba imesisitiza kuwa tume huru ya uchaguzi ni chombo muhimu katika mfumo wa utawala wa kidemokrasia kupitia uchaguzi ulio huru na wa haki. Jaji Warioba katika rasimu hiyo amependekeza kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano. Tume ndiyo itakayosimamia masuala yote ya uchaguzi na kura za maoni. Rasimu ya katiba imeweka masharti kuhusu upatikanaji wa wajumbe kwa uwazi kupitia utaratibu wa kuomba nafasi na kuchujwa na kamati ya uteuzi kabla ya kuteuliwa rasmi na rais. Kwamba watu wenye sifa ya kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi basi waombe nafasi hizo, halafu kamati maalum itakayoongozwa na jaji mkuu wa Tanzania itakayokuwa na wajumbe wengine akiwemo jaji mkuu wa Zanzibar, maspika wa bunge, wenye viti wa tume ya haki za binadamu, tume ya maadili, waweze kujadili hao walioomba kama wana sifa, wawapendekeze orodha, halafu rais anateua kutokana na orodha ya watu ambao wameomba wawe wajumbe wa tume, wamechujwa, wamehojiwa na tume na kamati ya kuchuja na kupata wajumbe wa tume ya uchaguzi. Halafu orodha inapelekwa kwa rais, rais anateua, Bunge la Jamhuri ya Muungano linathibitisha. Kwa hiyo rasimu ya katiba imeweka utaratibu mzuri wa kuweza kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba utaratibu wa haraka ufanyike kuweza kuanzisha mchakato. Watanzania tunahitaji katiba mpya yenye misingi mizuri ya demokrasia na katiba ambayo inatokana na maoni ya wananchi kama yalivyotolewa kwenye Tume ya Mabadiliko ya Katiba na yaliratibiwa na Tume ya Jaji Warioba. Kuna rasimu ya katiba, lakini utaratibu wa kupata katiba utachukua muda ili uhakikishe kwamba uchaguzi wa 2025 unakuwa huru na wa haki. Unahitaji Kwamba tume huru ya uchaguzi iweze kuanza kufanya kazi alau miaka 3 kabla ya uchaguzi wenyewe kuwepo. Hautaki dakika mwaka wa mwisho mnaingia kwenye uchaguzi ndio mnasema kwamba tunatafuta tume huru. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba utaratibu ufanyike, mapendekezo yanayohusu tume huru ya uchaguzi yaliyomo ndani ya rasimu ya Jaji Warioba, ambayo pia yanatokana na maoni ya wananchi, yaweze kuingizwa na kukubaliwa mapema ili sheria ya uchaguzi ibadilike. Mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi uanze mapema kusudi tume huru hiyo iweze kuwepo wakati mchakato wa kukamilisha shughuli nzima ya kupata katiba yenye misingi ya demokrasia unaendelea, ili wawe na muda wa kutosha wa kujiandaa kwa uchaguzi mkuu wa 2025. Hii balaa iliyotokea mwaka 2020, Watanzania wamebadilika. Hii subra tuliokuwa nayo 2020 baada ya tsunami iliyotokea, tusitegemee kwamba subra hiyo itakuwepo 2025. Magumashi yaliyofanyika 2020, ukandamizaji uliofanyika 2020, wizi wa kura uliofanyika 2020 ukirudiwa tena 2025, basi tujue tunataka kuiweka nchi katika hali ngumu, katika vurugu za kisiasa. Kwa hiyo tunashauri kwa usalama wa Tanzania, kwa lengo la kujenga misingi mizuri ya demokrasia, mchakato wa kupata tume huru ya uchaguzi kwa kuzingatia mapendekezo yaliyomo ndani ya rasimu ya katiba ya Jaji Warioba, tume ya Jaji Warioba, uweze kuanza mapema ili tume huru ya uchaguzi ipatikane mapema, nchi yetu iweze kuweka misingi mizuri ya ujenzi wa demokrasia. Haya ndiyo ambayo nilikuwa nahitaji niwaeleze Watanzania kupitia waandishi wa habari, muwafikishie ujumbe huu. Mchakato wa kuanzisha tume huru ya uchaguzi uanze mapema ili kuhakikisha kwamba tunapoingia 2025 alau tume hii iwe na nafasi ya kufanya kazi ya kuandaa uchaguzi alau kwa miaka 3, uchaguzi wetu 2025 uwe uchaguzi wenye misingi mizuri ya demokrasia. Nawashukuru, asanteni sana.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi